Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wa mbele inamuonesha Steven Desse Mukwala akiwa na Jean Charles Ahoua, huku Mukwala akishangilia bao lake la pili mara baada ya kufunga mabao mawili hapo jana dhidi ya KMC, wakusanya ushuru hawa wa manispaa ya Kinondoni. Refa wa mabao 2-0 apewa Simba, Mukwala izima KMC waikaba Yanga. Refa mabao 2-0 apewa Simba, ni mechi ipi ya fainali ama ni mechi ipi? Nenda kasome kwa kina zaidi katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia baada ya ushindi wa jana katika orodha ya wafungaji bora Mukwala ameongezeka akiwa na goli 11 na akishika nafasi ya sita, orodha ambayo inaongozwa na Jean Charles Ahoua mwenye mabao 15 akifuatiwa na Mzize wa Young Africans mwenye mabao 13, kisha wanafuatia kina Ateba na Dube mwenye mabao 12 12, Soa na Mukwala akiwa na mabao 11 11, Ropia 10 na wengine wakiendelea kufuata huku. Lakini pia katika msimamo wa ligi, baada ya Simba Sports Club kutafuna viporo vyake vyote, hatimaye amebakiza gepu la alama moja nyuma ya Young Africans mwenye pointi 70, huku Simba Sports Club akiwa na pointi 69. Jicho la Edo Kumwembe, jicho la mwewe, anasema kuwa Shamu amenikumbusha ya Baka ni yapi? Lakini pia dili la Inonga la igawa Young Africans, ni kwa namna gani dili hili limeigawa klabu ya Young Africans? Je, Young Africans wanahusishwa na beki Henock Inonga, beki wa FAR Rabat? Nenda kasome. Kumbuke mchezo ujao wa Young Africans atakuwa nyumbani akimkaribisha Namungo, mchezo ambao utachezwa kesho Jumanne majira ya saa 10 kamili jioni uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Lakini pia Arsenal kuanza upya England. Lakini pia matokeo ya mechi za jana, Newcastle United akiwa nyumbani amemzima Chelsea mabao 2-0, lakini pia Manchester United akiwa nyumbani amezimwa mabao 2-0 dhidi ya wagonga nyundo hawa West Ham United. Lakini pia Brentford na Leicester City wakitoshana nguvu kwa sare mabao 2-2. Lakini pia Tottenham Hotspur akinyukwa mabao mawili akiwa nyumbani, mambo akiweza kwenda kombo kweli kweli. Lakini pia ligi kuu ikiendelea leo Jumatatu, Tanzania Prisons dhidi ya Coastal Union, wajelajela hawa wakiwa pale nyumbani kumbukumbu ya Sokoine katika mkoa wa Mbeya, wataikaribisha Coastal Union wana mangushi hawa majira ya saa 10 kamili jioni. Karibu kushuhudia kipute hiki ili uweze kujua watu wakitafuta hatima za kuendelea kubaki kusalia hapa na pale, kutafuta nafasi kukwepa kushuka daraja na nini na vitu kama hivyo hapo. Lakini gazeti la Taifa Tanzania, habari kubwa anasema anayedaiwa kuizuia Simba kwa Mkapa apandishwa cheo. Huyu ni Mahona aliyekuwa meneja wa uwanja wa Mkapa, sasa amepandishwa cheo na kuwa meneja wa viwanja vyote nchini, maana ofisi yake atakuwa akihudumu katika wizara ya michezo namna hiyo. Lakini pia Maulid Kitenge amlilia Charles Hilary, huku akikumbuka kwamba aliwahi kuchukua tuzo ya mwandishi bora wa michezo, huku akiwa ni kijana ama akiwa chini ya usimamizi wa Charles Hilary katika ofisi aliyokuwa akifanya kazi hapo awali. Lakini pia Simba sasa yaipumulia Yanga, yaipiga KMC mabao 2-1. Huu ni ushindi wa hapo jana, Chambo akifunga goli dakika ya 8 huku Mukwala akichomoa dakika 15 na kufunga dakika 47 na kufanya Simba kuchukua pointi zote tatu. Lakini pia gazeti la Dira ya Michezo habari kubwa anasema Manula Yanga, ni nini kinachoendelea? Habari zilizopo ni kwamba kipa Aishi Manula ambaye anamaliza mkataba mwishoni mwa mwezi huu na Simba Sports Club atakuwa huru kujiunga na timu yoyote. Kutokana na hilo, baadhi ya wachezaji wa zamani wa Yanga ambao hawakutaka kutaja majina yao wameomba Manula asajiliwe Jangwani. Nikimnukuu mmoja wapo anasema Manula bado ni kipa mzuri na kwa wazawa hakuwa na kumfikia kiwango chake, hivyo tungeomba Yanga wamsajili. Mwisho kunukuu. Huyo ni mmoja wapo wa wachezaji wa zamani wa Young Africans akiweza kutoa maoni yake. Lakini pia kocha wa Orlando Pirates apigiwa chapuo Young Africans. Sio kama tetesi za Yanga kusaka kocha mpya unazijua wewe tu, sasa mpaka makocha wa nje wanajua. Kocha Said Ramovic ambaye amewahi kuifundisha Young Africans amemwagia siri nzito mabosi wake hao wa zamani. Ramovic amewaambia Yanga kuwa anasikia kuwa wako katika mchakato wa kumpata kocha Jose Luis Riveiro wa Orlando Pirates. Basi Yanga wameambiwa wafanye haraka, kwani jamani bonge la kocha na Yanga watanufaika naye. Riveiro kwa sasa anatarajiwa kuachana na Orlando Pirates baada ya kuisaidia kutinga nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga sasa imeamua kuimarisha kikosi chake na itaanza na benchi la ufundi na kocha Hamdi Miloud ataachana na timu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Katika harakati za kumpata kocha mpya, makachero wa Yanga wako nchini Afrika Kusini ili kukamilisha dili hilo la kumpata Riveiro. Yanga imekuwa na mazungumzo na kocha huyo ambaye anaaminika kwa kufundisha soka la kasi na kutumia nguvu zaidi. Ikumbukwe Hamdi Miloud ni alikuwa kocha wa muda ambaye alisaini mkataba wa miezi 6 katika kuinusuru timu na kuihakikisha kwamba ina maintain status yake iliyopo ya kuweza kumaliza ligi katika nafasi za juu, na hivi sasa lengo lilikuwa kama linakwenda kutimia ama namna gani, zikiwa zimesalia mechi 4 pekee ili wajue kama lengo limekaa sawa au namna gani. Hicho ndio kitu ambacho mashabiki wa Young Africans wanapaswa kujua kwamba Hamdi Miloud hakuwa kocha wa muda mrefu, alikuwa ni kocha wa muda mfupi kutokana na falsafa zake. Hivyo mabosi wakaona kuna haja ya kuweza kuendelea naye yeye kwa muda mfupi, huku akiendelea na mchakato wa kutafuta kocha ambaye wao wanaona anaweza kuwafikisha nchi ya ahadi. Niseme sina la ziada, langu jina ni Hamza Seif, Instagram I am Hasich. Usisahau subscribe, ku like, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.